Katika kuendelea kuimarisha mizizi ya siasa nchini Tanzania, mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Robert Jonas Njama anayegombea kata ya Mkonze amewashukuru wajumbe wote waliomwamini katika nafasi hiyo na kueleza kiundani yale yote ambayo anatamani yafanyike katika kata ya Mkonze. Ndugu Robert Jonas Njama ameyasema hayo mara baada ya kufanikisha zoezi la uchukuaji fomu kuwania kiti cha udiwani katika kata hiyo. Huyu hapa ndugu Robert Njama anafunguka zaidi. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Niaba ya wananchi wote wa Mkonze nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao ndio walikuwa wawakilishi wa wananchi wote kwa uchaguzi uliofanyika vizuri sana na kunipendekeza mimi kuwa diwani wao. Lakini pia nishukuru vikao vyote vya chama kuanzia vikao vya kata, vikao vya wilaya, vikao vya mkoa ambavyo kwa namna moja au nyingine vilinipendekeza mimi nisimame kwa nafasi ya udiwani kata yetu ya Mkonze. Niwahakikishie nitakuwa mwaminifu kwao, nitakuwa mtiifu kwao kwa kushirikiana na viongozi wa chama, viongozi wa serikali za mitaa na wananchi wote kwa ujumla, tunaenda kuhakikisha changamoto za kata yetu tunaweza kuzimaliza kwa umoja wetu. Kwanza nikuhakikishie ndugu yangu, kwa dunia yetu ya sasa hivi hakuna kiongozi ambaye anaweza kaingia madarakani kuzimaliza changamoto zote. Kama viongozi tutaingia madarakani kuhakikisha tunasimamia ilani ya chama. Kwa hiyo kwa mwenzangu aliyekuwa madarakani kafanya wajibu wake kwa kipindi alichokuwepo, mimi nitaanzia pale alipoishia yeye. Lakini pia nitashirikiana naye kwa sababu kwa namna moja au nyingine kuna miradi ambayo kaiacha iko njiani, nitahakikisha nashirikiana naye kwa ajili ya kuhakikisha miradi yote ambayo iko njiani tunaimaliza, lakini pia tunaibua na miradi mingine mipya kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya kina mama na kwa ajili ya wazee wetu. Kati ya watu ambao wanashirikiana nao kwa kiwango kikubwa sana ni vijana. Nadhani hata wewe mwenyewe mwandishi umejionea leo hii wamejitokeza kwa wingi sana na huwezi amini ni upendo tu, hakuna fedha yote waliopewa, ni upendo wao. Wameacha shughuli zao za kusafirisha abiria wetu, ndugu zetu, lakini wamekuja kuniunga mkono. Nikuhakikishie, narudia tena, kwa kushirikiana na viongozi wangu wa chama tunaenda kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie kwanza, niwashukuru sana, narudia tena kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya Mkonze kwa imani kubwa sana juu yangu. Ninajiona na deni kubwa kwa wananchi wa kata ya Mkonze, lakini niwahakikishie wajumbe wamefanya kazi kwa niaba ya wananchi wote, kwa sababu wajumbe walikuwa wachache sana. Niwahakikishie kwa heshima na taadhima, tunaenda kupambana kuhakikisha miradi mingi ya maendeleo tunaenda kuisimamia. Tuna changamoto sana kwenye masuala ya ardhi, na miundombinu, na kwenye maji, afya, kuna sehemu nyingi sana. Tunahakikisha kushirikiana na wananchi, kamati ya siasa na viongozi wetu wa mitaa, tunaenda kutatua changamoto zote ambazo zipo.
Kwa majina naitwa Arnold Joseph Lubeleje, mwenyekiti wa mtaa Miganga, kata ya Mkonze. Leo ndo diwani wa kata ya Mkonze anakwenda kuchukua fomu katika ofisi ya kata ya Mkonze. Mwitikio kwa wananchi ni mkubwa kwa sababu diwani anayeenda kuchukua fomu ni kipenzi chao.
Yangu mimi ni Sospeter Chalo Sanduli, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkonze. Tangia tumeuanza huu mchakato ndani ya chama, tunamshukuru Mungu alituongoza vizuri. Tumeingia kwenye mchujo wa awali ndani ya chama, lakini wanachama wetu na viongozi wapiga kura wametoa maamuzi. Hatimaye halmashauri kuu au uongozi wa juu umerudisha jina la mgombea. Lakini sisi sote ni Chama cha Mapinduzi, tunamuomba Mungu aendelee kututangulia ili leo tunaenda kuchukua fomu za serikali. Hatimaye 2025 ambao uchaguzi wake utafanyika mwezi wa 10, tunategemea ufanyike kwa amani na ushindi wa kishindo.
Ninaitwa Gakala Lububu. Yes. Ni mwananchi katika kata ya Mkonze na pia nilikuwa katika mchakato huu katika wagombea 18 waliojitokeza kuchukua fomu za nafasi ya udiwani kwa kata ya Mkonze kupitia Chama cha Mapinduzi, nilikuwa miongoni mwao. Kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo linanifanya nisimame na mgombea ni mchakato wa chama changu na imani nao, lakini vile vile na imani na mgombea mwenyewe. Baada ya jina lake kuteuliwa, nilimpongeza kwa sababu ni mtu ambaye namwamini, lakini vile vile tunaamini kwamba mgombea anapokuwa yuko sahihi anakwenda kukipeperusha bendera kwa tiketi ya chama chetu, na kuwa sina shaka chama kiko sehemu salama, na yale ninakusudia mimi kuyafanya naamini kupitia yeye, kwa sababu tutaendelea kushirikiana katika jamii ya tutayafikia. Na nikwambie tu ndugu mwandishi, hakuna fahari kubwa kama kupendwa kwenu, lakini vile vile hakuna thamani kubwa kama kuteuliwa.
Na familia ama jamii yako kuiongoza. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu nampongeza, wananchi wamemwamini, ndio maana unaona kwa maelfu mamia wamejumuika wakitufata kwa hali yoyote popote tunapokwenda ili kutuunga mkono katika hili.
Mabodaboda wote, wakati tunaanza safari muwapakie abiria ambao tunakuja nao kwa ajili ya kurudi tulikotoka. Dereva washa usafiri. Mabodaboda anza msafara tafadhali.